Sisi wana msingi wa imani tumekusanyika kama kikundi, nia yetu kuu ni kutangaza Injili kwa kila lugha na jamaa. Wale wote watakaoamini wabatizwe kwa maji mengi. Sisi wana msingi wa imani tumekusanyika kama kikundi, nia yetu kuu ni kutangaza Injili kwa kila lugha na jamaa. Wale wote watakaoamini wabatizwe kwa maji mengi. Sisi tu familia moja, cha kututenganisha hakuna. Kazi ya Bwana lazima tumalize, na tungoja mbinguni safari yetu, nasema taji, na tungoja mbinguni safari yetu. Sisi tu familia moja, cha kututenganisha hakuna.
Kuu kati ya Kristo na Shetani, na hiki ndicho kichwa chetu kikuu cha somo, kikibebwa na vichwa vidogo vidogo vya masomo.
Kazi ya Bwana lazima tumalize.
Leo tuna mada inaitwa makanisa mawili. Makanisa mawili, unaandika kichwa cha somo makanisa mawili, ndani ya mabano unaandika wanawake wawili. Makanisa mawili duniani, ndani ya mabano andika wanawake wawili. Kiunabii, unapozungumza wanawake, maana yake makanisa. Kwa hiyo leo tunajifunza mwanamke bikira safi, kitabu cha Ufunuo 14:4. Lakini pia leo tunajifunza kahaba mkuu, mwanamke kahaba, kitabu cha Ufunuo 17:1. Ndio masomo tunayokwenda kujifunza siku hii leo. Tunaposema mwanamke bikira safi tuna maana gani? Tunaposema mwanamke kahaba mkuu au mzinzi mkuu tuna maana gani? Na kwa nini tunajifunza somo hili? Lengo la kujifunza somo hili ni hili, kwamba tunaona kuna makundi mengi yanafanya ibada duniani, na kila kundi likisema mimi ni kanisa, kila kundi ni kanisa. Lakini shida yetu ni kwamba tunataka watu wajue, pamoja na kwamba kuna makundi mengi ya kuabudu, lakini yanaingia kwenye makanisa mawili hayo tunayokwenda kujifunza siku hii ya leo. Na katika makanisa ambayo au makundi ambayo watu wanafanya ibada, wote wanakwenda kuangukia katika makanisa haya mawili tunayokwenda kujifunza siku hii ya leo. Kwa namna hiyo, kila ambaye ananisikia muda huu, kama ni mtu wa kuabudu, basi ajue kwamba anaabudu katika makanisa haya mawili, mojawapo lazima analo huwa anakwenda kufanya ibada. Hilo ndio lengo la kujifunza somo hili. Sasa tunaanza kujifunza mwanamke bikira safi. Mwanamke bikira safi. Paulo anaeleza mwanamke bikira safi. Nini maana ya mwanamke bikira safi kanisa la Mungu? Na ana tabia gani mwanamke huyu? Na ndicho kitu ambacho unahitaji kukijua, tabia ya mwanamke bikira safi. Anaandika kitu fulani katika kitabu kile cha Wakorinto. Ninaomba utafungua kitabu cha Wakorinto Wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, samahani, Wakorinto wa pili 11:2. Wakorinto wa pili 11:2. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Anasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa hiyo Paulo akiwa mshenga kati ya Mungu na mwanadamu, analiposa kanisa kwa Kristo, lakini anaposea mume mmoja. Tutajifunza huko mbele maana yake nini. Kwa hiyo maana yake Paulo tunafahamu kwamba alikuwa ni mwinjilisti. Kwa hiyo yeye alikuwa akiwafundisha watu neno la Mungu tu, Biblia tu. Kwa hiyo kiroho unapozungumza mwanamke bikira safi, maana yake ni mwanamke ambaye mafundisho yake yanaitegemea Biblia tu. Na utaona kitabu cha Ufunuo 14:12, huyu mwanamke anategemea nini? Huyu mwanamke safi, mwanamke bikira safi, kitabu cha Ufunuo 14:12 anasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa mwanamke bikira safi anategemea amri za Mungu na imani ya Yesu. Biblia inaposema bikira safi, maana yake ana vitu viwili, ana amri za Mungu na imani ya Yesu. Huyo ndio mwanamke bikira safi. Sasa tukija kwenye upande wa mwanamke kahaba mkuu, yeye ana amri za wanadamu na mapokeo ya wanadamu. Ana amri za wanadamu na mapokeo ya wanadamu. Somo hili vizuri sana. Utaanza kuangalia wanawake hawa namna wanavyotofautiana. Kwa mwanamke bikira safi anategemea amri za Mungu na imani ya Yesu, kitabu cha Ufunuo 14:12. Wakati huyu mwanamke kahaba mkuu, Ufunuo 17:1, huyu anategemea amri za wanadamu na mapokeo ya wanadamu. Tutayaangalia baadaye pale. Mwanamke safi mapumziko yake ni siku ya Sabato, Kutoka 20:8. Mwanamke kahaba pumziko siku ya kwanza ya juma, tutaangalia kwenye mapokeo kule. Mwanamke safi ubatizo wa kuzamisha kwa waaminio, kitabu cha Marko 10:38 mpaka 39. Lakini mwanamke kahaba ubatizo watoto wachanga na ubatizo wa kumwagia maji kichwani au kunyunyiza maji kichwani. Hizi tofauti mnazoziona hapa ni tofauti za makanisa mangapi? Mawili. Hizo tofauti za hawa wanawake wawili. Mwanamke mwingine huyu, mwanamke safi anasema Yesu ndiye mwombezi. Huu ni mfano, huu ni mfano, tunatoa mfano. Kwa hiyo mnaoangalia hii CD, huu ni mfano. Sasa huyu mwanamke anaitwa mwanamke kahaba. Kwa nini anaitwa mwanamke kahaba mkuu?
Au mzinzi mkuu, mwasherati. Kwa nini? Kwa sababu yeye hapa alipo ameshika Biblia, lakini amechanganya na nini? Na mapokeo. Amri za Mungu mstari wa kwanza. Huyu mwanamke sasa anasema hivi. Mwanamke sasa anasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa amri ya kwanza zimefanana na yule kule anasema hivyo hivyo. Sasa tukaangalie amri ya pili, yule anasemaje, na amri ya pili huyu anasemaje. Amri ya pili huyu mwanamke safi anasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehema elfu elfu ya wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo amri ya pili huyu mwanamke safi anasema usifanye sanamu ya nini? Ya kuchonga. Lakini amri ya pili huyu anasemaje? Amri ya pili mwanamke kahaba anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Tayari wametofautiana hapa. Kwa hiyo amri ya pili yule kule mwanamke safi, Biblia inasema usifanye sanamu ya kuchonga. Huyu ameruka, hajaweka hiyo amri, akaenda akaandika usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa hiyo amri ya pili huyu anasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, wakati amri ya pili kule inasema usifanye sanamu ya kuchonga. Unaona tofauti hizo? Haya, amri ya tatu huyu anasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Shika kitakatifu siku ya nani? Amri ya tatu. Lakini amri ya nne, huyu mwanamke bikira safi, mwanamke huyu anayefuata amri za Mungu na imani ya Yesu, huyu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na amri ya nne huyu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Lakini huyu amri ya nne anasema uwaheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Sasa nini cha kuelewa hapa? Kutoka amri ya kwanza mpaka amri ya nne, amri ya pili imerukwa, haipo. Amri ya ikumbuke siku ya Sabato uitakase, amri ya nne ndani humu haiko, imeandikwa shika kitakatifu. Sasa ya tano yake nasema usiue, ya sita nasema usizini, usiibe, usiseme uongo. Ya tisa na ya 10 amesema usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10 nasema usitamani mali ya watu, usitamani mali ya watu. Hizi ndizo amri za mwanamke nani? Mwanamke kahaba huyu, amri za wanadamu. Sasa huku Biblia inasema amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewe na Bwana Mungu wako. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10 inasema hivi: usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa amri hii ya 10 kwenye kanisa lile kule imegawanywa mara ngapi? Mara mbili. Maana amri ya pili si walitoa usifanye sanamu, maana pale pana sanamu nyingi. Kwa hiyo amri ya pili ikatolewa pale, alafu ikachukuliwa amri ya 10 ikagawanywa kwa ngapi? Kwa mbili. Kwa hiyo uyazingatie maelezo ya amri ya 10, alafu uzingatie na maelezo ya amri ya 10 kule. Utaona ile ya 10 kule zimegawanywa zimekuwa ngapi? Amri moja zimegawanywa zimekuwa amri ngapi? Mbili. Ndizo tofauti za wanawake wangapi? Wawili. Baada ya kielelezo hicho, naomba twende kwenye somo moja kwa moja. Baada ya kielelezo hicho, naomba twende kwenye somo moja kwa moja. Naomba sasa, mmekwisha kumaliza kazi hapa. Kwenye somo moja kwa moja baada ya kielelezo hicho, tunaanza kujifunza kutoka kwa mwanamke bikira safi. Naomba tufungue kitabu cha Ufunuo 14:4. Kitabu cha Ufunuo 14:4 ndio somo tunaanza kumwangalia mwanamke safi, halafu baadaye tunakwenda kumaliza na mwanamke kahaba. Ufunuo 14:4. Neno la Mungu linasema hivi: hawa ndiyo wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hao ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Kahaba, uzinzi wa kiroho, uasherati wa kiroho. Anasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Sasa swali ni hili, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya nini? Ya yule kahaba. Kahaba ni nani? Nani kahaba? Nini maana ya kahaba? Kwa nini anaitwa kahaba? Na anaitwa mwanamke kahaba kwa nini? Unajua, kwa kawaida mwanamke safi huwa ana mume mmoja, si ndio? Mwanamke anayekuwa na zaidi ya mwanaume mmoja anaitwa nani? Kahaba au mzinzi. Sasa kiroho, mwanamke na mwanaume wakiwa wana tabia ya kutoka nje ya ndoa, yaani uaminifu haupo, wanaitwa wa nini? Wazinzi. Wawili tu, mume na mke, si ndio? Vinginevyo ni nini? Ni uzinzi, uasherati wa kiroho. Sasa Biblia kwenye amri ya 7 inasema usifanye nini? Usizini. Sasa hapa Biblia inatufundisha kwamba kuna uzinzi wa aina ngapi? Mbili. Kuna uzinzi ule wa kimwili, ule watu wanafichamaga sana, tena ule wanafichama wanaogopa kweli, mtu anafichama. Lakini kuna uzinzi wa kiroho, huu ndio mbaya mbaya kweli, maana huu mtu anakuwa nao afu anasema sawa. Huu mtu anaufanya mchana mchana, uzinzi wa kiroho. Uzinzi wa kuwa na mafundisho ya mapokeo ni uzinzi wa mchana mchana, mtu anasema huu ni sawa, huu naenda nao. Ule mwingine dhaifu yama, lazima ufichame fichame tena mtu anasema siri, ila unajua ule wa kufichama ule mtu anafichama, sasa hii ni aibu. Lakini huu wa kiroho, huu wa kukataa sentensi za Biblia na kushikilia mapokeo, huu ndio live mchana kweupe, mtu anatembea nao kabisa namna safi.
Na huu watu wengi wameona sio hatari huu, kumbe huu ndio hatari sana, ndio Mungu anauchukia sana. Yaani huu unahalalisha kwamba hii ni sawa. Ule wa kufichama mtu yeye huyu dhambi mpaka anafichama. Sasa haiwe siri na siri kabisa. Lakini huu wa kiroho, huu wa mtu kutembea na mafundisho ambayo ni kinyume cha Biblia, huu mtu anasema sawa. Yaani huu mchana kabisa mtu anasema sawa, amina. Huu ndio mbaya sana. Kwa nini anaitwa kahaba mkuu? Ufunuo 17:1. Kwa sababu yeye anachanganya Biblia kidogo, anachanganya na nini? Na mapokeo ya wanadamu kidogo, na amekubali wazi kabisa huyu. Hebu nisome kitabu chake kimoja, anasema hivi, ukipata kitabu kinaitwa Cheche za Uwazi, anasema hivi, mtoto anauliza swali, je, mapokeo hayo ni lazima katika kanisa? Anasema ndiyo. Kwa njia ya mapokeo Wakatoliki wanaamini kuwa wameweza kufahamu zaidi na zaidi Biblia. Biblia na mapokeo kwa Wakristo ni lazima kumtegemea mama kanisa. Kwa hiyo huyu amesema ni lazima Biblia na nini na mapokeo lazima viende kwa pamoja. Na sehemu nyingine ameandika, anasema hivi, hebu nisome hapa, ukipata kitabu hiki kwa muda wako, kwa nini Wakatoliki wakashiriki? Anasema hivi, kwa kweli kama tukitafuta vitu vya kutumiwa alivyovianzisha Yesu au Kristo wenzetu tu, au vitu vilivyoanza na Biblia tu, tutakwama. Na kuambia tutakwama kama mijusi waliobanwa na mlango. Na huo ni utoto kwanza kuvitafuta hivyo, wakati kwa akili yetu vitu tulivyoviteka vinamtumikia Mungu vizuri. Tumeteka maandishi, tumeteka mavazi, tumeteka elimu, tumeteka teknolojia na kadhalika. Kwa hiyo huyu anasema ni utoto. Kufuata Biblia peke yake ni nini? Ni utoto. Lazima uchanganye mapokeo na Biblia. Sasa huyu ndio Mungu anasema nini? Mtu akichanganya Biblia na mapokeo ni nini? Ni mzinzi, ni mwasherati wa nini? Wa kiroho. Lakini huyu amesema lazima tuchanganye. Sasa somo tunakwenda na huyu mwanamke huyu anayetajwa hapa ni nani na anawafundisha wakina nani? Na je, hao wanaopokea mafundisho haya, ikiwa huyu amesema kwamba ni lazima tuchanganye mapokeo, ni lazima tuchanganye na nini? Na Biblia, mapokeo ya wanadamu na Biblia. Kama huyu mwanamke anakubali sentensi hiyo, wale anaowafundisha ikiwa wamepokea hizo sentensi, je, watakuwa salama? Naomba tuende kujifunza. Tunaanza hapa kitabu cha Ufunuo 17:1. Anasema hivi, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Sasa sikiliza nikueleze kitu kimoja. Biblia ukiona imesema mwanamke, maanake ni kanisa. Ukiona imesema mvinyo, maana yake ni mafundisho. Ukiona imesema hivi kwamba amelevya, maana yake amewafundisha watu. Ukiona imesema maji mengi, maana yake watu wengi. Kwa hiyo sasa tunaanza kuangalia. Kwa hiyo huyu malaika akawa anamwambia Yohana, hebu njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba aketie juu ya maji mengi. Maanake Yohana anaonyeshwa kanisa ambalo limekaa juu ya watu wengi. Kanisa maana yaani kanisa hili linalochanganya ukweli na uongo, lakini limekaa juu ya watu wengi.
Ni kanisa gani hilo? Hatusitaji, tuliona baadaye. Biblia itatuambia ni nani huyo. Anasema hivi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Wafalme wa nchi wamezini naye. Wafalme wa nchi wamezini naye, maana yake wafalme wa nchi wamepokea mafundisho yake. Yaani wamezini naye, wamekubaliana naye, wamekubali sera yake. Nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwamba hata mtu wa Changarawe unayenisikia sasa hivi umelevywa kwa uasherati wake. Maana yake na wewe umekubali sera ngapi? Sera hizi. Na wewe umekubali amri za wanadamu. Na wewe umekubali kwamba siku ya kwanza ya mapumziko ya Jumapili ndio siku ya ibada. Na wewe umekubali ubatizo wa watoto wachanga. Na wewe umekubali kwamba, yani hapa umekubali sera hizi. Ndio maana yake. Kwa hiyo amesema na wanaokaa juu ya nchi wamezini naye, kwamba watu wa Changarawe, watu wa Kinyanambo, watu wa Dar es Salaam, watu wa Kenya, Msumbiji wamezini naye. Maana yake wamekubali kuwa waasherati na wenyewe. Hehe. Nani mwingine amekubali haya? Haya, tuendelee na safari. Anasema hivi, ule mstari wa 3, 17:3 Ufunuo, akanichukua katika roho hata jangwa, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Tufafanue kidogo hapa. Naona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Kwa hiyo Yohana akamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mnyama ni nini? Jamani, mnyama kiunabii ni utawala, mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo Yohana akamwona mwanamke amekaa juu ya nini? Juu ya utawala. Mwanamke amekaa juu ya nini? Ya utawala, ndio maana yake hapa. Sasa tutaangalia huo ni utawala gani? Yaani maana yake tuseme kwamba tulitafute kanisa ambalo hilo ni kanisa alafu lina nini? Lina utawala. Kuna mwanamke amekaa juu ya nini? Juu ya mnyama. Maana yake amekaa juu ya mnyama, juu ya utawala fulani. Yaani kanisa linaongozwa na nini? Na utawala. Anasema hivi kwamba mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kinywa cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo Yohana akamuona huyo mwanamke alikuwa amepambwa kwa madini, yaani akaliona kanisa lenye mapambo mengi. Ende kwa kifupi tu kwamba aliona kwamba kuna kanisa liko juu ya utawala fulani, alafu lile kanisa lina mapambo mengi sana, halafu lina anasema kwamba ana jina la asili limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nini? Yaani huyu mwanamke anajitambulisha kwamba yeye ni machafuko. Babeli maana nini? Machafuko. Kwamba na machukizo ya nini? Ya nchi. Yaani yeye ndiye aliyebeba mafundisho ya uongo yote. Ndio maana Biblia inasema hapa alikuwa na kikombe kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati. Kwa hiyo yule mwanamke, hilo kanisa lina kikombe ndani kimejaa machukizo ya jua. Kila wiki inasherekewa mara hii kwa mwaka inasherekewa tarehe 25 nini? Disemba. Ndio maana kwenye kitabu chake huku amesema hivi kwamba tarehe 25 siku ya wapagani ya Mungu jua. Umesikia yale maelezo? Kwa hiyo utakuta kwamba kwa Jumapili inaadhimishwa kila wiki. Kila Jumapili watu lazima wakaadhimishe Mungu nani? Jua. Lakini kwa muundo wa nini? Wa dini. Ndio maana Biblia inasema hivi, unaitwa uasherati wa nini? Wa kiroho. Na huu nimesema huu ni mbaya kwa sababu unatembea na sentensi sio ya ukweli, alafu nasema ni nini? Sawa. Huu ndio mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana anaitwa nini? Mwasherati wa kiroho, kwa sababu huku anachanganya. Anashika Biblia. Huyu mwanamke ukimwambia usiibe ni dhambi, hiyo anasema hiyo sawa. Lakini ukimwambia kupumzika, hiyo anasema hapana. Kwa hiyo ana sentensi ngapi? Mbili. Maana yake anachota mafundisho kwa shetani, anachota mafundisho kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana anaitwa kahaba nini? Kahaba mkuu. Maana yake ana wanaume wangapi? Wawili. Sasa kuna sentensi inasema ameilevya dunia kwa uasherati wake. Maana yake amemfundisha Mkenya, amemfundisha mtu wa Uganda, amemfundisha Tanzania, amefundisha Changalawe, amefundisha kila mahali na madini mbalimbali. Amefanya nini? Amechomeka mafundisho yake. Ndio maana Biblia inasema amelevya dunia yote. Hiyo ndio sababu. Sasa tunakwenda kujifunza kwamba amewalevya wakina nani. Kwanza mwanamke mwenyewe huyu ni nani? Lazima tujifunze. Mwanamke huyu ni nani? Ni nani? Ni nani? Hilo kanisa linalotajwa hapa ni nani? Twende kitabu cha Danieli. Danieli 7:25. Danieli 7:25. Sasa anasema hivi. Kwanza manake tumtambue huyo mnyama ni nani, ili tutambue na nini na kanisa lake. Tukimtambua huyo mnyama ni nani na kanisa lake. Danieli anasema hivi, tuanzie 23. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baadaye na baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa nyakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa nasema hivi, huo utawala wa ngapi? Wa nne. Hii za tawala tunajua kabisa kwamba utawala wa kwanza ulikuwa unaitwa Babeli. Huo ndio utawala wa ngapi? Wa kwanza. Utawala wa pili uliitwa Umedi na Uajemi. Utawala wa tatu ulikuwa ni Uyunani. Utawala wa nne ni Uroma. Roma ndio utawala wa ngapi? Wa nne. Kwa hiyo anaposema huyo mnyama wa nne, maana yake Roma ndio utawala wa ngapi? Wa nne duniani. Wale wanaofuatilia zile nabii utafuatilia kwa muda wako. Ni somo refu sana. Nataka nichukue tu vipande vipande ili uelewe somo la makanisa mangapi? Mawili. Kwa hiyo anasema huo utawala wa nne. Sasa sifa ya huu utawala anasema hivi, atanena kinyume chake aliye wapi? Juu. Kwa hiyo utawala wa nne kazi yake ni kunena nini? Kinyume, yaani tofauti na Mungu alivyoagiza kwenye nini? Kwenye Biblia.
Amesema naye ataazimu kubadili majira na sheria. Jamani, si tumesoma zile sheria hapa? Mmeona za kwake zikoje? Amri ya pili, usifanye sanamu ya kuchonga, haipo. Akachukua amri ya 10 akagawa kwa mbili ili zitimie ngapi? 10. Halafu amri ya ikumbuke siku ya Sabato itakase, akaondoa yale maneno yote akaandika shika kitakatifu. Kwa hiyo ndio hii sentensi hapa inatimia. Inasema ataazimu kubadili majira ya nini? Na sheria. Je, alibadilisha? Alibadilisha. Hebu tusome kitabu cha Isaya. Isaya 24. Isaya 24. Naomba tuanzie Isaya 24:4. Huyu atabadilisha majira na nini? Na sheria. Atanena kinyume chake aliye wapi? Juu. Tumeona namna ya hizi sentensi zinavyofanya nini? Zinavyotofautiana. Kwa hiyo kama tumeona kwamba namna hizi sentensi zinavyotofautiana, kwa hiyo tunataka kujifunza kitu. Je, alibadilisha kama alivyosema Danieli? Isaya anasema hivi, na anzia ile 5 na anzia ile 4. Isaya 24:4. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Aha, kumbe Isaya ameona nini? Utimilifu, kwamba amri za Mungu zimefanya nini? Zimebadilishwa. Aliposema Mungu ikumbuke siku ya Sabato, yeye amesema shika kinini? Kinini kitakatifu. Kinini. Aliposema usifanye sanamu ya kuchonga, yeye katoa ile, akachukua ile amri ya 10 akagawa kwa ngapi? Kwa 2, ili zitimie 10. Isaya anaandika kwamba amelivunja agano la nini? La milele. Sabato ni agano la nini? Tusome kitabu cha, naomba fungua kitabu cha Isaya, Ezekieli 20:20. Sabato ni agano la nini? La milele. Lakini pia hata ile Isaya, Ezekieli, fungua kitabu cha Ezekieli, sikiliza Ezekieli 56 anasema hivi, nasoma haraka hapa. Bwana anasema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu ukaribu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana. Azishikaye sabato zangu asizivunje, azishikaye sabato asizivunje, azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Na nataka nipale niposema anasema naenda ile 6 56:6 anasema na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kwa watumishi wake. Kila aishikaye sabato asivunje, na kulishika sana agano langu. Na kulishika sana agano langu. Wakati tunausubiri wokovu, anayezishika sabato asifanye nini? Asizivunje. Hapa imeandikwa sabato ni agano la nini? La milele. Hapa anaeleza kwamba kulishika sana agano langu. Mungu na mwanadamu ishara yake ni nini? Ni siku ya Sabato, ni agano la nini? La milele. Utaisoma ile kitabu cha Kutoka, Kutoka unaweza kupata tena kitabu cha Kutoka 31 nafikiri ukianza ile 12 unaweza ukaipata tena pale. Amesema ni agano la milele katika vizazi vyote. Kwa hiyo sasa hapa Biblia, Nabii Isaya anaona huu utimilifu, akasema wamelivunja agano la nini? La milele. Wamebadili nini? Amri. Wametoa siku ya Sabato Wamepeleka siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Huyu mwanamke, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona na vielelezi, si ndio? Kwa hiyo anasema huyu mwanamke amelevya dunia yote. Lakini sasa utajifunza pointi moja, kwa sababu alisema ni kahaba nani? Kahaba mkuu. Ina maana akiwa ni mama wa makahaba pale, sema amesema Babeli mkuu, mama wa makahaba. Maana yake kama ni mama ana nini? Ana watoto, si ndio? Kwa kama mama huyu ni mwasherati, ana watoto waasherati. Kwa hiyo watoto wake ni wapi? Watoto wake, hebu naomba tusome kitabu kile cha Yeremia, samani, kabla tujaenda kwenye Yeremia tusome ile Ezekieli, nafikiri ni Ezekieli 16:44, 6:44, tujifunze kitu pale. 16:44 anasema hivi: tazama, kila mtu atumiaye mithali hii atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na alivyo binti yake. Bona, kama mama wa mtu ndivyo alivyo binti yake. Unajua, tunafahamu kwamba mama akizaa binti lazima kuna tabia fulani fulani vinafanya nini? Anachukua. Binti lazima achukue, anaweza asifanane sana na nani? Na mama, lakini katabia fulani fulani hivi atakachukua, si ndio? Kwa hiyo huyu mama ana mabinti. Hebu naelewa maana yake? Maana yake huyu mama ana makanisa. Maana mwanamke si kanisa. Kwa hiyo na binti yake ni nini? Ni kanisa. Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na nani? Yaani kale kawashirati ka mama na mtoto anako kawashirati. Unaelewa? Sasa kwa kawaida watoto hawa huwa wanafanana. Mtoto anaweza akawa sio kopi yote mama tu yote. Vingine anafanana kwa baba, vingine anafanana kwa nani? Kwa mama. Ndio maana sasa haka katoto kazinaa haka yani unaona kameshika kwa Biblia, alafu kameshika nini? Mapokeo. Sasa maana yake nini hiyo sentensi? Maana yake kwamba unaona kuna mwingine, yani binti mwingine hapa yeye amechukua kaubatizo tu, kaubatizo katoto wachanga, vingine hataki. Manake amefanana na mamake nini kwenye ubatizo. Katoto kamefanana pua, lakini sura yote ya nani? Ya baba. Manake yani unakuta kanisa lime utaona tena kingine, unaona kako hivi. Unaona katoto kingine kamezaliwa, ubatizo kamefanana na baba yake wa Mungu. Tunazama kwenye maji, si ndio? Lakini siku ya kwanza ya juma kwa nani? Kwa mama. Haka katoto kamefanana nini? Sikio tu, lakini sura kamechukua kwa nani? Kwa hiyo unakuta katoto kanazaliwa vitabia vingine kanachukua vya nani? Vya Mungu tu, sawa tu hapo. Lakini kuna tabia kanachukua kwa nani? Kwa mama, kanafanana kitu fulani. Ndio maana tunaona makanisa haya yanatofautiana tofautiana, lakini kila kanisa kamechukua pokeo wapi? Kwa huyu mama. Ndio tafsiri yake. Anasema kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na nini? Lazima yani yule kahaba mkuu, yani yule mama makahaba lazima aambukize katabia fulani alikonako ambako kako kinyume na nani? Na aliye juu, aambukize mtoto. Na yeye mtoto akachukua anatembea nako. Wewe mwingine anatembea na ka Christmas. Ka Christmas amekazana nako kweli. Umekatoa wapi aka? Kwenye Biblia wapi? Haelezi. Lakini huyu mama wa makahaba anasema hii tulichukua kwa nani? Kwa wapagani kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio inaitwa kwamba kama mama alivyo ndivyo alivyo na nani? Kwa makanisa haya yanayochukua desturi kutoka kule ndio yanaitwa nini? Binti zake. Binti wa mama huyu. Haka kama mwanamke ndiko kalikoanzisha Wanaume na wanawake wawe ngapi? Wawe sawa kama mwanamke haka. Ndio maana ukisoma sehemu fulani humu kwenye kitabu hiki, nitachelewa sisomi, kuna sema wamesema wanaume na wanawake wawe ngapi? Wawe sawa. Baadaye hii sera imeenda mpaka kwenye makanisa ya kiroho, unakuta mwanamke anakuwa nani? Mchungaji. Lakini sera imetoka wapi? Kwa binti huyu kahaba mkuu. Kwa hiyo huyu, yani kwa tafsiri nyingine, hapa ndipo panapofoka mafundisho ya nini? Ya mapokeo yote, mafundisho ya shetani yote. Kwa hiyo haka kama mwanamke haka kana mafundisho haya yako kinyume na nani? Kana yarusha ulimwenguni hivi, alafu watu wanafanya nini? Wanapokea. Mwingine anachukua ubatizo wa watoto wachanga na kunyunyiza, mwingine anachukua Jumapili, mwingine anachukua Krismasi, mwingine anachukua Rozari, mwingine anachukua mwanadamu kutuombea. Kila mmoja anachukua cha kwake cha kwake. Kamerusha kama mwanamke haka. Mungu ni mwema. Ndio unaitwa uasherati wa nini? Wa kiroho. Ndio amesema kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na nani? Na binti yake. Sasa twende mbele kidogo. Kitabu cha Yeremia 52 51:7. Kama mwanamke aka, kababeli aka. Anasema hivi. Anasema hivi. 51:7. Anasema hivi. 51:7. Hebu ya hii hapa anasema hivi. Babeli, jamani, ni Yeremia 51:7. Anasema hivi. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake, kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Kwa hiyo Babeli amekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa nani? Amelevya dunia yote, mataifa wamekunywa mvinyo. Umeelewa maana yake hapo? Kwamba huyu mwanamke huyu ni Babeli, huyu amelevya dunia yote, mataifa wamekunywa mafundisho yake mpaka wameingiwa na wazimu. Umeona makanisa ya kiroho yanavyoingia na wazimu? Nani amewahi kuona? Kuna mwingine umewahi kuona vichaa wanavyokuwa wanachikana? Wamechanganua moja kwa moja kwamba wale walioiga desturi za nini? Za Waroma ni mataifa nini? Wapagani. Maana desturi za Kiroma ni za nini? Za kipagani. Si umeona hii Christmas hii? Amesema tumeitenga kutoka kwa nani? Kwa wapagani. Ila tunamtukuzia Mungu jua nani? Yesu. Halafu na Wakristo wanasherehekea nini? Christmas. Kwa amesema ukiiga desturi za Waroma unakuwa nini? Naweka hapa. Inaweka vizuri hiyo. Sasa kuna kamwanamke fulani kalikuwa kasafi, lakini siku zilivyoenda, unajua kakabadilika, na kenyewe kakaona Mungu anachelewa kuja. Sasa na kenyewe kaanze nini? Kakaanza kurukaruka. Hebu kitabu cha Mithali, kama mwanamke fulani hivi. Mithali, mimi naenda kumaliza somo alafu tunahitimisha. Mithali 6, yani kama mwanamke, yani kakanisa fulani hivi, kale kakanisa kakakaa kona, anachelewa, mume amesafiri, atarudi mwezi mpevu, kakaanzisha ya kwake. Hebu nisome Mithali 6. Anasema hivi, Mithali, naona ni mbele ya Zaburi. Anasema hivi, nimepotea. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke anamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hii nimeziondoa nadhiri zangu, ndio maana nikatoa nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba, maana mume wangu hayupo nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezo wa midomo yake akamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke alipokuwa na Mungu alikuwa yuko safi. Sasa ikatokea siku moja mume wake akasafiri akaenda mbali, lakini atarudi. Kwa hiyo mwanamke alipoona mume anachelewa harudi, na akaona kwamba atachelewa kurudi, maana mpaka hadi mwezi mpevu ni mbali sana, akaanza kulukaluka na sasa nini, wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutafuta wanaume. Maana ya kutafuta wanaume unafahamu kilo manake nini? Yaani kitendo cha kanisa lililokuwa safi zamani, ukaja wakati likaanza likaona Yesu anachelewa kurudi, likaanza kujipendekeza na nini? Na dunia. Maana yake linalukaluka hivi hivi hivi. Zamani za kale hukusikia msabato ana msalaba, kwa hiyo analukaluka, baadaye akaona msalaba ule lete ndani ya kanisa. Mume nini? Mume hayupo. Kwa hiyo akakaribisha kijana. Baadaye mume anazidi kuchelewa, lete wanaume na wanawake sasa, mashemasi, wachungaji, viongozi, na wao wanaongoza ibada, twende kazi. Mume anachelewa kufanya nini? Kurudi. Yaani kitendo cha kwamba mwanaume anachelewa kurudi, Kristo anachelewa kuja, kanisa baadaye likachukua misalaba. Zamani ukimkuta msabato anakuambia hey, yaani usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano kitu. Leo hii nendo utakuta msalaba pale. Manake kanisa lilikuwa safi, lakini Kristo anachelewa kurudi, likabadilika, likaanza kuchukua tabia za nini? Za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu kwamba ya hii maana kwamba huyu mwanamke ameona mume amefanya nini? Amesafiri, atachelewa kurudi, anatafuta kijana. Ndio sababu kwamba ukiona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lilikuwa safi, lakini baadaye limeanza kuchukua nini? Matokeo. Nalo likaenda wapi? Roma, kahaba mkuu. Nalo likafanana nini? Likafanana sikio. Roma ukienda kuna msalaba, ukakutana na ile na nini? Na msalaba. Roma anasema wanaume na wanawake sasa ni haki sawa, na lenye wanawake mashemasi ndani. Kuna tofauti gani? Nilisema kabinti kamefanana, aka kabinti kamefanana na jicho na mama yake, lakini sura kamechukua ya nani? Kuchukua msalaba kuweka ndani.
Amesema kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na nani? Na binti yake. Kwa hiyo kama kule kuna msalaba na huku kuna msalaba, ni nini? Uasherati wa kiroho, ndio maana yake. Kwa hiyo kuwa na uasherati wa kiroho ndani ya kanisa kama mada inavyoelekeza, maana yake ni kanisa kuchanganya mafundisho ya Biblia na ya mapokeo ya wanadamu. Kanisa lilikuwa linasafiri katika muundo huo, linaitwa kanisa nini? Kahaba. Kwa hiyo unaposoma inasema kahaba mkuu ni Roma, mfano wa mji wa shetani, na wote walioiga desturi za Waroma ni mataifa nini? Wapagani. Maana hapa ndipo panapofoka mafundisho ya nini? Ya shetani. Hapa Maria tuombee, huku Yesu Kristo ni nani? Ni mwombezi. Anasema ananena kinyume chake aliye wapi? Juu. Ndio kanuni ya huyu mwanamke kahaba. Kwa hiyo anasema uzinzi huu amelevya dunia yote, amelevya makanisa yote, uzinzi huu. Nani asiyekuwa na mojawapo wa vitu hivi vilivyoandikwa hapa? Nani asiyekuwa anasema mimi ni msafiri ninakwenda mbinguni, hana mafundisho mojawapo ya haya? Nani? Na kama hii Christmas imekamata wangapi hivi? Hii Christmas ambayo tumeisoma kwenye kitabu hiki inasema tunaisherekea sikukuu ya kuzaliwa, tumeiteka kwa wapagani siku ya tarehe 25 Disemba. Nani asiyekuwa na sikukuu hiyo? Wangapi hawana hivi? Wangapi hawabatizi watoto wachanga na kumwagia maji kichwani? Wangapi? Wangapi wamekubali hapo? Kwa hiyo huu unaitwa uasherati wa nini? Wa kiroho. Anasema ananena kinyume chake aliye wapi? Juu. Ndio maana nikasema kwamba utaona hizi sentensi zinatofautiana tofautiana hivi. Hii inasema hivi, hii inasema vile, hii inasema hivi, hii inasema. Ndio maana ya kusema amenena kinyume chake aliye wapi? Juu. Kwa hiyo uovu huu umekumba makanisa mengi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanapojifunza juu ya makanisa haya mawili, kitabu cha Ufunuo 17:1 na kitabu cha Ufunuo 14:4, wajue ni makanisa mawili tofauti kabisa, mbali kabisa. Na makanisa haya mawili hayawezi kukutana hata siku hii moja. Hawa watadumu na mafundisho haya na hawa watadumu na mafundisho haya mpaka siku ya uangamizi. Kwa hiyo ni nafasi ya kila mmoja anayesikia haya. Hapa tumeorodhesha miongoni mwa mapokeo, yako mengi mengi, hatuwezi kumaliza leo wala kesho, lakini kwa haya tuliojifunza leo itoshe, maana haya ndio yameshamiri sana wapi? Duniani. Yako kinyume na nani? Na Mungu anavyosema kule, kinyume kabisa. Na unabii wa Danieli anasema ananena kinyume chake aliye wapi? Juu. Kwa watu wachukue somo wapi? Hapo. Wafanye matengenezo kuangalia hizi tofauti, kwamba huku Mungu anasema hivi, huku anasema hivi. Kama wanataka kufuata wao mwanamke safi hapo, wakubaliane na sera hii. Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana mnapotafakari mambo hayo, awabariki sana. Tukutane mbele. Somo la makanisa mawili limeishia hapa, na tunakwenda kwenye somo linaloitwa ibada mbili. Tutamaliza na somo linaloitwa ishara za aina ngapi? Mbili. Maana mwisho lazima tutaona kwamba makanisa haya huwa yanafanya ibada, na ndani ya ibada kuna miujiza inafanya nini? Inafanyika. Tutaangalia miujiza inayotokea humu, tutaangalia na miujiza inatokea wapi huku, tutaangalia. Na ndio maana unaona kwamba makanisa mengi yana uongo huu wote unaonena kinyume na nani na aliye juu, lakini anafanya nini? Anafanya miujiza. Kwenye somo ambalo tutakuwa nalo mbele ya safari. Kwa hiyo naomba wote Msikose somo la ibada mbili na somo la ishara za aina ngapi? Mbili. Itakusaidia sasa kujua kwa nini kuna ishara wakati kuna uovu huu,
Sisi wana msingi wa imani, tumekusanyika kama kikundi, nia yetu kuu ni kutangaza Injili
na kwa nini ibada zinaendelea kufanyika. Basi tukutane kwenye ibada mbili, somo linalokuja. Mungu awabariki mnapoendelea kutafakari maneno hayo ya uzima wa milele.
kwa kila lugha na jamaa.
Amina.
Wale wote watakaoamini wabatizwe kwa maji mengi.
Amina.
Sisi wana msingi wa imani, tumekusanyika kama kikundi, nia yetu kuu ni kutangaza Injili kwa kila lugha na jamaa. Wale wote watakaoamini wabatizwe kwa maji mengi. Sisi tu familia moja, cha kututenganisha hakuna. Kazi ya Bwana lazima tumalize, na tungoja mbinguni safari yetu, la tungoja mbinguni safari yetu. Sisi tu familia moja, cha kututenganisha hakuna. Kazi ya Bwana lazima tumalize, na tungoja mbinguni safari yetu.